Yes, moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tunakutana hapa hapa panaitwa Bongo Brush. Naamini hakuna kinachoharibika na ni matumaini yangu pia uko buheri kabisa wa afya, na kama kuna namna fulani sintofahamu kiafya kwa upande wako mtazamaji, nikwambie tu hizo ni changamoto za kimaisha, afya itakaa sawa. Ni kuendelea kumuomba Mungu, kupima na kutumia dawa. Pengine kama changamoto iko upande wa kiuchumi, nikwambie tu mpenzi mtazamaji, hapo ni kupambana na hakuna kukata tamaa. Mwenyezi Mungu atabless, mambo yatakwenda sawa. Michongo unayoisikilizia basi ifunguke kwa wakati na wewe upate kufanya mambo au kutimiza ndoto zako kwa wakati. Unayemsikiliza ni Uncle Brush. Nikuambie mtazamaji, ungana na mimi ili upate habari zetu tofauti tofauti tulizokuwekea hewani. Moja kwa moja mtazamaji, kama wewe ni mgeni, sasa nikukumbushe jambo muhimu sana ambalo wenzako wameshalifanya kitambo sana. Hapo ni kusubscribe na ku turn on notification kwa ajili ya habari za hapa na pale tunazoziweka mtazamaji, wewe uwe wa kwanza kabisa kuzipata. Nikuombe nitumie sekunde moja tu kukuelekeza namna ya kusubscribe mtazamaji na ku turn on notification ili majambo yapate kwenda sawa bin sawia. Hapo hapo kwenye simu yako mtazamaji, chini ya video hii upande wa kulia mwa simu yako, chini kidogo tu ya video hii pana neno limeandikwa subscribe, lipo kwenye kivuli kidogo tu hapo. Mtazamaji, unaligusa hilo neno ama unalibonyeza tap. Ukishalibonyeza panatokea alama ya kengele, na hiyo alama ya kengele pia unaigusa kidogo namna hiyo. Ukishaigusa hiyo alama utajipa uhakika mia mia wewe kwanza ni mwanafamilia wa Bongo Brush, pili wewe ndo utakuwa wa kwanza kupata habari zetu. Kiukweli tumekuwa tukihabarisha vizuri sana na tumekuwa tukipokea majibu ama mawazo yenu kwa ukubwa kabisa. Tumekuwa tukipokea shukrani zenu, na mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru pia nyie ambao mnatuandikia, mnatushauri na kutufundisha pia baadhi ya mambo, na niwaahidi tunayafanyia kazi kindaki ndaki bila kukwepesha. Mtazamaji, moja kwa moja sasa twende katika jambo tulilokuandalia, kwa sababu hapa Bongo Brush tunaandaa mambo kadha wa kadha ambayo yamepokelewa sana na jamii. Mtazamaji, nikwambie hapa simulizi, story, skendo, tetesi, michezo, umbea, udaku, ushauri wa kimaisha, sijasahau ushauri wa kimahusiano. Hapa hapa ndo nyumbani kwao mtazamaji. Unaweza ukajiuliza wanawezaje kwenda na mambo yote haya? Nikwambie hapa full package, hapa kuna timu ambayo imetengwa kwa ajili ya wewe kukupa habari zote zinazotokea ndani ya nchi yetu ya Tanzania, pia na nje ya mipaka kabisa ya Tanzania. Lengo ni nini? Lengo wewe mpenzi mtazamaji upate habari kitu roho inapenda. Gharama ni simu yako tu, wewe shikilia simu yako, sisi habari tutakuletea hapo hapo ulipo. Naamini sasa umesubscribe, na mimi sasa naomba uniruhusu niende moja kwa moja kwenye jambo ambalo nimekuwekea hapa hapa mezani. Mtazamaji, leo tupo na mtu mzima King Kiba, ALIKIBA, huyu mfalme kabisa wa muziki wa Bongo Flava. ALIKIBA amefanya muziki kwa kipindi kirefu sana, lakini huwezi kuamini ni msanii ambaye hajawahi kuchuja hata siku moja. Muda wote amekuwa juu, amekuwa wa moto, anakimbiza. Mpenzi mtazamaji, imefika muda mpaka mashabiki zake wamemtunuku jina la kumuita mfalme, kwamba sasa huyu ni mfalme wa muziki wa kizazi kipya, kwa maana Bongo Flava, na jina limeshika, limekiki na limekubali kabisa. Kiufupi ukisema King Kiba hakuna mtu atakayeuliza mara mbili. King Kiba amekuwa akifanya vizuri, ni mzuri katika uandishi, lakini ana utamu wa sauti yake ile imekuwa ikiwakosha sana wasikilizaji na mafansi wake katika sekta zima ya muziki ama katika kiwanda hiki cha Bongo Flava. ALIKIBA huyu huyu ni mfanyabiashara pia, ameingia katika sekta ya biashara ya media, amekuwa akifanya vizuri sana. Tulizindua juzi, alitangaza ujio wa media yake, baadaye akatualika tukazindua media yake. Walialikwa watu wengi waheshimiwa kadha wa kadha walikuwepo, jambo lilikuwa kubwa sana. Na sasa hivi Crown Media ipo hewani, sasa hivi inasikika katika ukubwa wa hali ya juu, na ameifanya kiukubwa kwa sababu amewavuta wanahabari wakubwa wenye heshima kubwa waliotumikia sekta ya habari kwa muda mrefu. Yeye mtu mzima King Kiba amewavuta na anafanya nao kazi pale Crown Media na vipindi vyao Smart.
Kabisa mambo yanakwenda namna hiyo. Juzi kuna habari zilitokea uvumi kwamba hii Crown Media sasa kumbe sio ya ALIKIBA. ALIKIBA anatuzuga mara huku mara kule, ALIKIBA ametumiwa kama kivuli, lakini kuna vigogo wako nyuma yake. Ili swala tulidhani ALIKIBA litamuinua kuja kulizungumzia, lakini mtu mzima King Kiba alikaa kimya kabisa. Tukafikiri labda maneno yana ukweli wowote, lakini hayawi hayawi. Sasa leo King Kiba amesimama na kuzungumza juu ya huu uvumi unaoendelea kuvuma ama unaendelea kuvumishwa na baadhi ya wanahabari huko mitandaoni, kwa sababu kuna page tofauti tofauti ambazo zinaaminiwa sana hapa nchini zimekuwa zikizungumza. Ukweli ni kwamba Crown Media sio ya ALIKIBA. ALIKIBA ametumiwa kama kivuli, lakini nyuma yake kuna vigogo, kuna matajiri wakubwa wako nyuma yake, ndio wenye Crown Media yao. Hasa hasa akihusishwa bosi mmoja miongoni mwa mabosi ambao pia wanamiliki media hapa nchini Tanzania, mzee Kusaga. Mzee Joseph Kusaga ni mmiliki wa Clouds Media, yeye ndo bosi, ndo mkurugenzi pale wa Clouds Media, lakini pia inasemekana ana share ana hisa katika media nyingine, Wasafi Media, ambayo iko chini ya mtu mzima Diamond Platnumz Simba, ambaye ni mwanamuziki hapa nchini Tanzania. Naye ana media yake imekuwa ikihusishwa kama Joseph Kusaga pia na kule ana hisa zake na media kadha wa kadha mzee Kusaga amekuwa akihusishwa nazo. Sasa tulitegemea ALIKIBA angezungumza kwamba mzee Kusaga baada ya kuhusishwa na hii media ya Crown Media ili tunayojua iko chini ya ALIKIBA, lakini watu wengi wamekuwa wakituambia ama wakivujisha habari kwamba hapana, hii ALIKIBA alitumiwa kama kivuli kadha wa kadha. Sasa leo ALIKIBA amezungumza na kuweka wazi kabisa juu ya huu uvumi na kuzungumza wanaozungumza hayo mambo hawajui chanzo cha hii media ilipotokea, wazo la media, gharama nilizozitumia watu hawajui. Lakini ukweli ALIKIBA amezungumza kwamba hii media ni ya kwake, amejichanga taratibu taratibu mpaka ameipata. Alichouliza, hamuamini ninyi mimi kuwa na media muda mrefu, nimefanya biashara ya muziki, muziki umenilipa kiasi kikubwa cha fedha ambayo sasa naweza kuwekeza katika biashara yoyote nitakayoitaka. Mimi nimechagua biashara ya media kwa kuamini biashara ya media itanilipa, na kwa kuwa na uzoefu nishafanya interviews, nishafanya kazi na wanahabari tofauti tofauti. Kwa hivyo kupitia ushauri wa watu wangu wa karibu na ushauri wa familia yangu na mimi mwenyewe nilikaa nikaona nifungue hiki kitu kwa maana ya Crown Media, nitafika nacho mbali na nitasimamia watu wa perform vizuri ili swala lipate kufika mbali. Lakini amezungumza pia sio dhambi kuingia ubia na mtu kwenye biashara, japo hambezi mzee Kusaga hambezi, lakini pale ALIKIBA amezungumza hakuna mkono wa tajiri yoyote zaidi zaidi ni yeye peke yake. Mtazamaji, pengine ulikuwa unaisubiri hii habari ama majibu ya ALIKIBA, basi mimi nimekuwekea hapa hapa, sitaki uende mbali, nataka tuishi hapa hapa kwa ajili ya kusapotiana katika moja na mbili. Mtazamaji, kwa kumalizia, nikukumbushe tu kusubscribe na kuturn on notification ili sasa ujihakikishie kindakindaki kuwa mwanafamilia wa Bongo Brush. Mtazamaji, nikutakie siku njema, nikukumbushe kuendelea kutizama video zetu ambazo tumeziweka jana, juzi na leo pia, lakini pia uwe karibu kwa habari tunazoendelea kuziweka kesho na kesho kutwa. Mtazamaji, nikutakie utazamaji mwema.